Mtu asili yake moyoni mwake, ipi siri yako? Kila mtu asili yake moyoni mwake, ipi siri yako mama?
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya, kila mtu asili, kila mtu asili yako,
Siri yako. Siri yako.
Kila mtu yeye.
Siri yako.
Mwenda, chukua kwanza poti lako. Chukua poti lako mwana.
Niache, sitaki.
Ome, tulia basi mwanangu.
Niacheni basi. Mbona mnanifuatilia?
Fuatilie mtu mwanangu.
Huwa mnachokoza vita mjue.
Tulia mwanetu.
Huwa mnachokoza vita mjue.
Babanze mfunge vizuri huyo.
Ah! Niache.
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya, kila mtu asili, kila mtu asili yako,
Siri yako.
Kila mtu yeye.
Siri yako.
Cheka mwanangu, nimekuita hapa nikuulize. Maana siku zile kuna jambo uliniambia kuna shemeji yako anakutaka kimapenzi. Ndio yule aliyekuja na mumeo?
Ndiyo mama, ndo yeye.
Unajua mumeo anamheshimu sana yule shemeji yako na anamwamini. Lakini jinsi nilivyomuona yule shemeji yako ni mjanja mjanja sana. Kwa mwanamke ambaye hajasimama imara kwenye ndoa yake, anaweza akateketeza ndoa yake. Kwa hiyo mwanangu, ninachokusihi, akiendelea kukufuatafuata, mwambie mumeo. La sivyo utaangamia mwanangu, utaharibu ndoa yako kabisa. Na si vyema wewe ukatembea na rafiki wa mumeo. We Cheka, Cheka, mbona unalia sasa? Hebu inuka uniambie unalia nini sasa? Cheka, ni nini kinakuliza mwanangu? Umetembea na shemeji yako eh?
Afadhali nimewakuta. Mnakumbuka nimekuja hapa muda sio mrefu, nimwambia Omari kachukua poti la mwanangu. Eh?
Ndio.
Sasa nimemkuta huko na vijana nakwambia watatu wamemfunga kamba.
Wamemfunga kamba?
Na poti langu hili hapa.
Kwa kosa gani sasa?
Mimi nilishawaambia mtu amechanganyikiwa, eh? Binadamu gani aanze kuchukua kinyesi, eh? Ale na mkate na kinyesi. Si nimewaambia mimi hapa jamani. Mama akawa anawaka.
Mamake wapo kwa anakataa.
Sema wewe sasa.
Ulikuwa unakataa. Hiki nini sasa mama?
Mama Omari, twendeni jamani.
Mama tuondoke basi.
Hebu koma huko.
Mama, mbona kama mali hujamzaa wewe lakini? Damwenda, twende.
Kila mtu asili yake moyoni mwake, ipi siri yako? Kila mtu asili yake moyoni.
Omari mwanangu unanitesa mimi.
Cheka. Cheka mwanangu, mbona unanichanganya? Ni nini sasa kinachokuuliza? Nakuuliza kwa mara nyingine. Cheka, umetembea na shemeji yako?
Hapana mama.
Wewe. Cheka. Mimi ni mtu mzima na akili zangu timamu. Nakujua mwanangu Nimekuzaa mimi mwenyewe. Mimi ndo msiri wako. Wewe unatakiwa uniambie mimi kila kitu na kuuliza kwa mara nyingine. Cheka. Umetembea na shemeji yako.
Hapana mama. Sijatembea naye.
Cheka, mficha maradhi, kifo humuumbua. Nikupe msahafu wape? Eh? Apia. Jiapie.
Haki ya Mungu mama, mimi sijatembea naye.
Oya, mnachokoza vita ujue.
Vita baba.
Haya maisha yangu niacheni.
Sawa maisha yako lakini
oya, mnaniumiza.
Anaumia kaka.
Mnaniumiza bwana. Oya, mnachokoza vita wanangu.
Sawa anaumia lakini ndio usalama wake huu.
Acheni basi.
Hapa tulia basi.
Oya, oya, oya.
Sister,
Oya.
Wapi unaenda?
Nakuja.
Unakwenda wapi?
Acheni niondoke bwana.
Sister.
Mimi nawashukuruni sana. Poti langu nimelipata. Naenda.
Asante.
Mnanifuatilia sitaki. Haya maisha yangu niacheni.
Sawa maisha yako, hebu tulia basi. Tulia basi kwanza.
Samani, usijali, haina shida. Maana chenchi zinasumbua.
Somoe za saizi?
Salama.
Chozi sasa hizi?
Salama.
Samani, naomba tuzungumze mara moja.
Ah. Sawa.
Imekuwa bahati sana kukutana na wewe. Unajua nilikuwa nakuwazia. Chozi, naomba unisikilize kwa makini. Nadhani unakumbuka nilichokuambia pale. Unajua nilimaanisha eh? Nakuomba. Yaani leo afadhali moyo wako utulie. Umeelewa? Yaani sitaki hata uzungumze wewe. Nataka moyo wako uongee. Kwa sababu tunajua moyo ndo unazungumza. Moyo unaongea. Tafadhali, nakupenda sana Chozi. Yaani nipo radhi tu kama kuna sehemu nilikwaza, mimi naomba unisamehe. Nakuomba tafadhali. Unajua toka tufunge ndoa ya mchongo. Yaani nimekuwa mimi nahangaika na weweseka. Yaani kama nimerogwa vile. Nakuomba niwie radhi basi. Nisikilize.
Kudula, tumeshaongelea masuala muda mrefu sana. Mimi siwezi. Yaani siwezi kufanya chochote. Bado nampenda mtu mwingine. Hivi unanielewa?
Chozi.
Siwezi kutengeneza mahusiano na wewe. Naomba basi unielewe. Mbona unakuwa mbishi? Unajua fika hilo jambo haliwezekani. Naomba niende. Kwa heri.
Angalia.
Haya, bye.
Bye.
Haya.
Chozi.
Sasa mwanangu, mbona unanichanganya? Kinachokuuliza husemi. Sasa mimi hata cha kukusaidia nashindwa. Hebu niambie ni nini tatizo? Basi nenda kalilie kwa mumeo. Maana mimi nashindwa hata sielewi nifanye nini, nikusaidie nini, sielewi, unalia tu. Yaani hapo unanichanganya hata mimi kichwa changu. Nenda kalilie kwa mumeo.
Mama.
Ah, si hutaki kuongea. Mimi nitakusaidia nini sasa? Kuongea hutaki. Nikusaidie nini mwanangu? Si siri yako mwenyewe? Hutaki kuniambia mimi mama yako na mimi ndo msiri wako? Nenda. Inuka mama, nenda kalilie, usinijazie watu. Majirani wote wasikie wewe unalia hapa. Ah, nenda kalilie kwa mumeo.
Moyo unaniuma, moyo unaniuma, moyo unaniuma, moyo unaniuma, moyo unaniuma, yeah.
Shika baba.
Maraba.
Salama.
Habari za huko utokako?
Sio nzuri babu.
Haya, kuna nini?
Kakaangu amechanganyikiwa, wamemfunga kamba.
Wacha. Haya. Huyo kaka yako anaitwa nani?
Anaitwa Omari.
Omari. Omari nani?
Omari Abduli.
Na wewe unaitwa nani?
Naitwa Mwamgeni.
Mwamgeni nani?
Mwamgeni Abduli.
Oh. Kwa hiyo wewe na huyo Omari ni baba moja mama moja?
Ndio wa kwanza, hiyo pili ni mimi.
Basi sawa. Naomba unisubiri.
Sawa.
Wacha. Haya.
Hebu mwacheni kidogo.
Eh?
Mwacheni kidogo.
Acheni ondoke bwana.
Ah ah.
Mizimu ya kibibi, mizimu ya kibibi, mizimu ya kolero, mizimu ya kolela. Mizimu ya kibibi, mizimu ya kibibi, mizimu ya kolero,
Mfungueni hizo kamba.
Wewe mfungue. Fanya.
Mizimu ya kibibi, mizimu ya kibibi, mizimu ya kolero.
Msimamisheni sasa.
Simama mwanangu.
Mfuate mimi. Chao.
Mizimu ya kibibi, mizimu ya kibibi, mizimu ya kolero, mizimu ya kolela.
Hello mwenye mkuu. Habari yako bwana?
Habari za huko salama, habari za huko?
Ah, salama. Leta habari.
Sasa babu, hapa kuna binti amefika. Amesema kwamba kuna mtu amechanganyikiwa sana. Kwa hiyo nilipomuuliza akanambia anaitwa Omari. Sasa napatwa na mashaka, huenda akawa yule kijana, nisije nikamtibira ukweli, kumbe ni yule kijana.
Anaitwa nani?
Jina lake kidogo limenitoka. Ngoja kwanza. We binti, umesema unaitwa nani?
Naitwa Mwamgeni.
Halo. Anaitwa Mwamgeni.
Sasa babu, huyo unayemuona hapo na Omari Abduli ni ndugu, baba mmoja mama mmoja. Yule ni Omari Abduli, huyo ni Mwamgeni Abduli. Anaanza kuzaliwa Omari, kisha anafuata Mwamgeni. Babu, turudi kwenye makubaliano yetu. Mimi niko pale pale, nataka kutoa fundisho kwa watu wanaoamini kwamba mafanikio yanapatikana kwa mganga au kwa njia za ushirikina. Hivi mzee, mimi nishawahi kuja kwako nikataka dawa ili niwe tajiri? Mimi sinakuja kufuata dawa za kinga kwa ajili ya mambo yangu, wabaya wasinihudhurie. Kwa hiyo mzee wangu, huyo kijana mpe dawa ya kumuongezea tatizo, sio kumpunguzia. Sawa baba?
Sawa, nimekuelewa. Mimi nitajua cha kufanya.
Ah, kazi njema.
Mizimu ya kibibi, mizimu ya kibibi, mizimu ya kolero, mizimu ya kolela. Mizimu ya kibibi, mizimu ya kibibi, mizimu ya kolero, mizimu ya kolela.
Sauda.
Mizimu ya kibibi.
Sauda.
Abe baba. Karibuni. Zamida baba.
Nzuri mwanangu, vipi hali?
Salama.
Ndio bwana.
Karibuni.
Asante. Huyu ni bwana Omari.
Omari?
Omari yupi?
Kwanza anakusalimia.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Huyu ni ukoo wa Mzee Abdul.
Mzee Abdul wa mama Mwamgeni huyu?
Sawa sawa kabisa.
Baba. Huyu Omari kweli?
Ala. Sasa mbona unashangaa?
Mimi lazima nishangae baba. Nilikuwa kwenye harusi ya Chozi. Nilimuona mimi Omari yuko smart baba, mzuri kijana yani kabisa. Sasa leo kwa hali hii ndo nashangaa babangu.
Nisikilize mama, hii ni dunia ya Mungu na kila mmoja na mambo yake. Leo unaweza kumwona hivi, kesho kwa mwana tofauti. Huyu ndiye Omari wa ukoo wa babake Mzee Abduli huyu.
Hey, hapo kweli baba bwana. Yeah.
Kwa hiyo unawafahamu vizuri sana hapo ulipofikia.
Mimi namfahamu tena mpaka mama yake nimekwambia ni rafiki yangu. Kwa shida na raha.
Vizuri sana. Sasa mimi nataka nikutume kwa mama yake mzazi.
Kuna nini?
Nataka ukamchukue uje naye hapa nyumbani.
Nimlete hapa tena?
Hapa.
Baba. Shida nini?
Na mazungumzo naye mama yake mimi.
Sasa kwa nini usimchukue yeye huyu Omari ukaenda naye kwa mama yake? Kwani mpaka umlete hapa? Baba kumbuka huyu ni mtoto wa watu.
Kwa hiyo nimefanya makosa kukutuma wewe kwa mama yake Omari.
Baba mimi sijakwambia kama umefanya makosa.
Hivi unavyonidadisi ni kwamba mimi nimefanya makosa.
Baba, uhodari mwingine tuache babangu. Hebu tumchukue huyu umpeleke kule kwa mama yake. Hapa nyumbani si vizuri.
Sasa wacha nimfuate mimi kwa sababu nadhani umeshanikatalia wewe. Bwana Omari, wewe nisubiri hapa.
Baba, baba subiri, mimi naenda.
Ngoja nimfuate.
Ila babangu wewe unalawama sana.
Kwa hiyo kukutuma mimi nimefanya makosa?
Sio makosa, lakini baba unalazimisha sana vitu.
Au baba kumtuma mtoto wake ni makosa?
Mimi naenda bwana.
Kuelekezwa hivi nimekutuma mimi.
Subiri, mimi naenda.
Watoto sasa hivi kweli majanga. Unamtuma na mzazi wako lakini unakuwa unaleta majibu ya ajabu. Unamwekea vikwazo kweli?
Babu,
Naam.
kwani huyu mkeo?
Unasema?
Nauliza huyu mkeo?
Ah, usijali mjukuu wangu, utapona. Sawa eh? Haya.
Kila mtu asili yake moyoni mwake, ipi siri yako? Kila mtu asili yake moyoni mwake, ipi siri yako mama?
Aya ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya kila mtu asili, kila mtu asili yako,
Siri yako. Siri yako. Siri yako.
kila mtu yeye.
Siri yako. Kila mtu asili yake moyoni mwake, ipi siri yako? Kila mtu asili yake moyoni mwake, ipi siri yako mama?
Aya ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya kila mtu asili, kila mtu asili yako,
Siri yako. Siri yako.
kila mtu yeye.